Mtoto Junior Sagini sasa anadai kwamba nyanyake ndiye aliyemnyofua macho mnamo Disemba mwaka 2022. Sagini alisema hayo wakati mahakama mjini Kisii imekubali kutumia ushahidi wa Josephine Karimi, mlezi wa mtoto wa miaka 3 aliyenyofolewa macho mwezi Disemba mwaka jana, kama ushahidi halisi wa Junior Sagini wakati kesi hiyo ikiendelea. Hakimu mkuu mkazi Christine Ongweno amesema kwamba hilo linatokana na Sagini kutojieleza vyema mbele ya mahakama, ijapo anajieleza vilivyo anapozungumza na Josephine. Haya yamejiri leo, siku ambayo mtoto huyo alifika mbele ya mahakama na kumtuhumu nyanyake Pacifica Nyakerario kwa yale yaliyomsibu. Ibrahim Karanja ana maelezo zaidi.
Baada ya kutupwa katika ulimwengu wa kiza Disemba 15 mwaka uliopita, Junior Sagini alipatana kwa mara ya kwanza na washukiwa wa ukatili uliomfika. Na licha ya kuwa Sagini aliwasiliana na mahakama kupitia mtandao wa Zoom, kumbukumbu za mtoto huyo kuhusu watu walioharibu maisha yake milele bado zichanga na mbichi.
Baba anaitwa nani? Anaitwa Nyakerario. Alifanya hivyo na nini? Alifanya hivyo na nini?
Na mkono.
Na mkono. Na nini ingine? Nini ingine alifanya?
Akanigonga hapa.
Wapi?
Hapa.
Wapi aligonga wewe?
Hapa.
Hapo. Na wapi tena? Na wapi tena?
Hapa nimepona mimi.
Hapo umepona? Na macho?
Macho. Macho baba alitoa.
Baba alitoa? I serve by the mighty God.
Josephine Karemi, mlezi wa Sagini na dadake Chantel Kemunto, aliieleza mahakama kuwa maisha ya watoto hao chini ya nyanya yao yalikuwa magumu hata kabla ya siku ya tukio. Mahakama iliambiwa kuwa katika siku ya tukio, Sagini na dadake walitumwa kuteka maji na nyanya yao, na ndipo kibuyu cha Sagini kikapotea, akaogopa kurejea nyumbani. Mtoto huyo alipatikana saa chache baadaye kwenye shamba la mahindi akiwa amenyofolewa macho. Leo ilikuwa mwanzo kwa upande wa mashtaka kuwaleta mashahidi dhidi ya Pacifica Nyakerario, Alex Ochogo na Rael Nyakerario wanaotuhumiwa kwa kosa la kumdhuru mtoto huyo. Hakimu mkuu mkazi wa Kisii Christine Ogweno aliamuru kuwa ushahidi wa Josephine Karemi utatumika kama ushahidi wa Sagini, ikizingatiwa kuwa mtoto huyo hazungumzi vizuri na mtu mwingine yeyote.
The key victim having been declared as a vulnerable witness and considering that the intermediary has been his primary caregiver, I will allow the said witness to give her evidence, not as an intermediary but as a minor's primary caregiver. The court in its final determination will make a decision on the probative value to be attached to her witness, to her evidence.
Kesi hiyo itarejelewa tena Machi 17 pale ambapo maafisa wanaochunguza kesi hiyo watatoa ushahidi wao na kisha mahakama ielekee kwenye eneo la tukio tarehe 25 mwezi Machi kufanya tathmini. Ibrahim Karanja, NTV.